Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa njema kwa mashabiki wa Young African ni kwamba YACOUBA Songne aliyekuwa nje ya dimba takriban msimu mzima sasa amerejea akiwa fiti na yuko vizuri kabisa, lakini kwa sasa kwa sababu dirisha la usajili limefungwa, basi kupitia dirisha dogo itafahamika ni kipi kitaendelea. Tunafahamu kwamba miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na performance nzuri sana kiwanjani akiwa na timu ya Yanga, lakini pia top scorer kwa msimu wa 2020 2021 akiwa na timu ya Yanga basi ni YACOUBA Songne. Lakini kwa msimu wa 2021 2022 mchezaji huyu michezo ya mwanzo kabisa akaperform, lakini baada ya hapo akapata majeraha ambayo yamemweka nje ya dimba mpaka sasa, na alipaswa atolewe ndani ya Yanga, lakini Yanga wakatambua umuhimu wake, wakaona wambakize abaki akiendelea na program ya mazoezi mpaka pale atakapokuwa fiti, na sasa amekuwa fiti. Inadaiwa kwamba Yanga hawakuwa na mpango wa kuachana naye, bali wanamuingiza kikosini kupitia dirisha dogo. Sasa kila mmoja anajiuliza ni nani atampisha YACOUBA Songne ili Yacouba aingie kikosini. Tukitazama ni mshambuliaji lakini ambaye anaweza akacheza kama winga. Moja kwa moja nitaomba nikusomee taarifa kuhusiana na mchezaji huyo, kisha comments za wadau wao wanazungumziaje, ni nani ampishe Yacouba ili dirisha dogo aingie moja kwa moja kikosini katika kikosi cha Young African katika dirisha dogo I mean. Ni wazi kuwa mshambuliaji YACOUBA Songne amepona majeraha yaliyomweka nje kwa takriban miezi 10. Yacouba anashiriki program zote za mazoezi ya Yanga ikiwa ni ishara ya mwamba huyo yupo tayari kurudi uwanjani. Uongozi wa Yanga ulimpa zaidi muda wa kujiimarisha kwa kumjumuisha katika kikosi kinachoshiriki katika ligi kuu na ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua hizi za awali. Wanasema kwamba uongozi wa Yanga ulimpa zaidi muda wa kujiimarisha, hawakumjumuisha. Yes, nadhani hapo ielewe kwamba hawakumjumuisha katika kikosi kinachoshiriki katika ligi kuu na ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua hizi za awali. Yacouba anatarajia kurejeshwa kundini kwenye usajili wa dirisha dogo la, lakini itamaanisha kuwa kuna nafasi ya mtu ataichukua. Baada ya Lazarus Kambole majeraha yake yamekuwa ya changamoto kwake, Yanga imebaki na wachezaji 13 wa kigeni. Baada ya Lazarus Kambole kuondoshwa akaingia Tuisila ndani ya kikosi, lakini bado Yanga wanao wachezaji 13. So anapaswa aondoke mmoja aingie mwingine. Sasa moja kwa moja nitaomba nikusomee maoni ya wadau wao wanazungumziaje swala hilo. Nikitazama anaitwa Miss Jane Afya anasema hivi ataondoka yeye. Anaitwa Saidi Chinko 9 anasema hivi naam, kwamba namisi sana huyu mtu katika kutengeneza nafasi, naamini Mayele angekuwa anatupia tu. Anaitwa Musa Mbeye 317 anasema hivi Makambo hana maajabu asepe tu. Anaitwa Lwanga Mohamed anasema hivi mtafanyaje wakati Aziz Ki ndio mlimkubaliana naye kuwa lazima Yacouba apewe mkataba? Haya. Anaitwa 40 Design anasema hivi aende tu Makambo. Anaitwa Tiba Musa anasema hivi mzee wa kutujaza Ebeneza Makambo nadhani ndo asepe. Anaitwa J Ala Mujibu anasema hivi Makambo asepe tu. So wengi wanasema atapashwa arithi nafasi ya Makambo. Je, wewe kurejea kwa YACOUBA Songne kupitia dirisha dogo unaona ni kweli apishwe na Makambo au unaona apishwe na nani? Share maoni yako kwenye upande wa comment in comment section. See you next time. Bye bye.